Wapenzi wa Bunge wa Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original Media. Ni yule yule kisauti yenu Sera ambaye ni mzee wa kuwapa update umbea na kama unavyotufikia katika dawati letu. Katika siku ya leo bwana, umbea uliotufikia ni unamhusu rais wa sasa Mama Samia na zawadi aliyompatia rais mstaafu Mwinyi. Of course kama mnavyotujua Original East Media, kabla ya peji zetu hazijachukuliwa, tuliweza kuwapa umbea wa kwamba zinazoendelea chini kwa chini na zilizokuwa proven ni kwamba Mzee Mwinyi na Mama Samia ni mtu na mtoto wake, na tukaendelea kuambia kwamba Mzee Mwinyi ana uzazi mzuri kwa sababu mtoto wake Hassan, mtoto wake Mwinyi ni rais wa Zanzibar na huyu mtoto wake Samia naye amekuwa rais wa Tanzania. Na vivyo hivyo mkumbuke kwamba mjukuu wake ambaye ni binti wa Mama Samia ni mbunge wa bunge la Tanzania kutoka Zanzibar, huku mpwa ama sijui wanaita kwa Kiswahili ni nini, mme wa mtoto wa Mama Samia naye ameteuliwa katika nyadhifa kubwa hapo Ikulu, nadhani ni waziri. Sasa katika kufuatilia umbea, wabunge wetu wameweza kutuletea na kutuambia kwamba inakuwaje rais wa nchi anaweza kutoa zawadi Mercedes Benz, gari ya shilingi milioni 300 za Kitanzania kwenye birthday. Of course tunajua mtu kama Mwalimu Nyerere asingefurahia kitu kama hicho, Rais Magufuli asingefurahia kitu kama hicho. Kwa hiyo hapo tunabaki na swali moja tu, imekuwaje Mama Samia amefanya kitu kama hicho? Watu wengine wamesema kwamba ni mtu pisi sana, na wengine wakaweza kusema kwamba ni rais asiyekuwa na shida, lakini kuna wengine wakasema kwamba kuna kitu kinaitwa prioritize, kwamba inakuwaje utoe zawadi ya milioni 300 huku kuna wananchi hawana hata madawati. Inakuwaje unatoa zawadi ya milioni 300 huku watoto wadogo hospitali hawana chanjo? Unakuwaje unatoa zawadi ya gari la milioni 300 huku kuna hospitali hazina dawa? Yani kwamba anaweka priority zake wapi? Watu wengine pia wakaenda deep kabisa, wabunge wetu kupitia group letu la Telegram wakasema kwamba Mama Samia amekosea sana, kwa sababu pesa zote alizosema Magufuli, tunajua kwamba Rais Magufuli alikataa shughuli nyingi, aliweza kukataa shughuli za muungano, alikataa shughuli nyingi sana ili tu kuweza kusave pesa. Alikataza watu kusafiri ili aweze kusave pesa, na pesa zote alizozisave mmeweza kuona madaraja, mmeweza kuona project mbalimbali. Of course he wasn't perfect. We are not saying kwamba Magufuli was perfect. He had a lot of issues. But katika mambo yake aliyokuwa ameyafanya, tuliona kwamba pesa hizo zisevu kweli zilikuwa zikienda wapi. Kwa hiyo alipokuwa akisema kwamba hii event isifanyike ili hizi pesa zijenge barabara fulani, basi hiyo road iliweza kuonekana. Lakini vivyo sivyo, pesa zote hizo save Magufuli kwa muda mfupi Mama Samia ameweza kuzitumia kwenye tour, yani ndani ya muda mfupi amekuwa akitua, yani amekuwa akitua kama vile alivyokuwa anafanya JK. Haijaishia hapo, ameweza kutoa zawadi ya Mercedes Benz ya milioni 300 kwa mzee wa miaka 90 na kitu. Let's not forget, mtu aliopewa zawadi hiyo mtoto wake pia ni rais. Kwa hiyo je, hata kama ni rais mstaafu alideserve kupata zawadi kama hiyo akiwa na miaka 90 na kitu? Whereas kwanza ana tatizo la ugonjwa ambao wanaita ni Alzheimer's, kwamba ni mtu anayesahau sahau. Hiyo gari anaenda kuitumia kwa ajili gani? Ni matumizi mabaya ya pesa za wananchi, ukizingatia ameweza kutangaza siku ya Mei Mosi kwamba nchi haina pesa. Kwa hiyo wadau wameleta maoni yao na wametuambia Original East Media, nyinyi ni channel msioficha, ni channel ambayo mmekuwa mkipenda Mama Samia, ni channel ambayo mmekuwa mkisapoti tangu Rais Magufuli amefariki. Basi kama kweli nyinyi mnajua kubalance story, tunaomba mwende mkaifikishe hii kwamba inakuwaje unatoa zawadi ya gari ya milioni 300 kwa rais ambaye tayari mtoto wake ni rais, na unatoa zawadi ya milioni 300 kwa rais ambaye mtoto wake alikuwa waziri wa ulinzi zaidi ya miaka 10, na unatoaje zawadi ya gari ya milioni 300? Si tu kwa mambo kama hayo, bali tuongelee kwanza age yake, pili tuongelee swala zima la vipaumbele vilivyopo nchini, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyoongea kuna zaidi ya wananchi waliomaliza vyuo, waliomaliza jeshi, waliofanya nini, wote hawana ajira, lakini inatolewa milioni 300 Kwa mtu ambaye amestaafu na ana karibu miaka 90 na kitu. Sio kwamba huyu alihitaji kupewa tu labda jasho la ustaafu, astaafu vyema, lakini si pesa kutumika hivyo. Kiasi fulani tunaweza kuona kwamba Mama Samia ana uongozi tofauti na wa Magufuli, na tunaweza tukasema kwamba yes, ni peace and love, amefungulia media na kila kitu, lakini tunahisi kwamba priority zake hajaziweka, vipaumbele vyake hajaviweka on stages, kwa sababu na mpaka sisi kama Original East Media tunaweza tukasubutu kusema kwamba mpaka hivi sasa kwa Tanzania marais ambao wameweza kuwa na uwezo wa kuthubutu na wameweza kufanya impact kubwa katika Tanzania ni marais waliotoka kwenye hizi kanda ya Ziwa. Tunaongelea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mliona aliweza kusimama vilivyo na aliweza kuiweka Tanzania kwenye map to the extent mpaka leo hii South Africa wanamcelebrate Nyerere. Tunaweza kusema Zimbabwe, Zambia, Uganda, Kenya, Rwanda, wote hao ni vijana wa Nyerere. Na mtu mwingine pia ambaye ameweza kusimama kabisa kusimamia wazungu mpaka imefika hatua ya kukatishwa uhai wake ni Rais John Pombe Magufuli. Lakini hatuwezi kusema vivyo hivyo kwa mzee wa Ruksa, Mzee Mwinyi, ambaye sasa tunaona binti yake naye anafanya mambo kama hayo hayo, na hatuwezi kusema vivyo hivyo kwa JK. JK tulimpenda, lakini tunajua kwamba ni rais ambaye aliuza vitu vingi sana. Nakumbuka hata mwanadada Mange Kimambi aliweza kuandika article ya kusema he the worst president Tanzania ilishawahi kuwa naye. Wewe mdau ambaye unasikiliza huu umbea wa hili gari na umbea wa Mama Samia, what do you think? Of course tunaweza tukasema kwamba tunampa time ya plan, but it's something we have to be curious kidogo, kwa sababu imagine kwamba hata Rais Magufuli hajamaliza miezi 2 tangu afariki, tayari watu wameshaanza kupeana magari ya milioni 300. Je, miaka yake 4 itakuwaje? Ama hana plan ya kurudi after 2025? Nadhani ameona hii ni kazi ngumu, basi anajaribu tu kufanya kila kitu atakachokiweza ndani ya miaka hii 4. Lakini kama ana plani za kurun tena in 2025, I don't think ni right candidate so far. Atakuwa ametuangusha sana wanawake wa Tanzania, mke pekee aliyeweza kuinyanyua Tanzania kidedea na kuweza kuitoa kwenye udikteta na kuweza kuitoa kwenye watu walio corrupt, amekuwa ni Mama Samia. Lakini naona kama atakuwa ndivyo sivyo na atakuwa disappointment kwa watu wengi. That means nobody will trust a woman to be the first Tanzanian president again, ama kuna mtu ambaye ana plani kuwa Tanzanian first female president, na kwa speed ya Mama Samia basi women will never be trusted again. What do you think? Please comment down below. Hii speed anayoenda nayo ni sawa? Unawezaje kutoa milioni 300 kwa former president mwenye 98 years old ambaye na mtoto wake pia ni rais, and then uache kwenda kufikiria hiyo milioni 300 inaweza kujenga kituo ama hospitali tano za wilaya? Tuseme kama hospitali inaweza kucost milioni 100 ama dispensary inaweza cost milioni 30, basi ukafanya vitu ndani na vitu na kila kitu, basi dispensary moja ya wilaya inaweza ikacost roughly around 50 million. That means ni pesa ya hospitali sita za wilaya ambazo hazina hospitali. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Endelea kutusupport kwa kui subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Mombea kama yote. Bye bye. Mimi ni Kisauti wenu Sera, nina sign out.